Kwa sababu mpaka sasa hali halisi ya mazingira iliyopo ndani ya soko kwa kweli si mazuri ukilinganisha, yani kwamba soko limejengwa lakini bado halijakamilika, na sehemu kubwa iliyopo sasa ni mapagare, na hata hivyo inatupa wasiwasi kwa sababu tunahofia mwisho wa siku hata vibaka nao watakuwa wanaweka makazi. Tunahofia yani kuweka makazi ndani ya soko ukilinganisha na mazingira yaliyomo humu sokoni kwa sasa.
Watu wamefanya kitega uchumi hapo, kwa sababu wenye vibanda hapo wengine sio wakazi wa hapa, ni watu wanatoka mbali, mjini huko, sijui wapi. Hata ukiambiwa sasa hivi watengeneze haya mabanda, ina maana mtu mmoja na vibanda vinne ataweza kutengeneza hapo? Kwa hiyo vizimba hivi vingine ni vya watu, biashara wanafanya sijui, na litachukua muda kama mpango wenyewe ndio huu.
Serikali tulikuwa tunaiomba serikali hebu kuangalia kwa jicho la tatu hili soko letu, kwa sababu ni viongozi ni wengi ambao washakuja mpaka sasa hivi hapa. Kila mtu anayekuja anaongea hoja yake anaondoka, lakini vyote ambao wanavyozungumza hawavitilii maanani.
Dodoma TV ilimtafuta mwenyekiti wa mtaa huo Bwana John Masaka kwa njia ya simu ili kutolea ufafanuzi swala hilo kutokana na kuwa na majukumu mengine nje ya ofisi.
Yaani serikali ihamasishe wenye madaladala kama sehemu zingine wanavyohamisha stendi, isibakie stendi, yani isibakie barabarani, magari yote ya daladala yarudie pale ili watu waweze kufungua biashara zao. Kwa mimi kama mwenyekiti wa mtaa, soko nilisharuhusu watu waupe, lakini wanashindwa kwa sababu stendi ya daladala serikali haijaweza ku pale, na nimesimamia wamechonga barabara, lakini sasa kupeleka pale ndio inatakiwa tu labda tusaidiwe na serikali.
Aidha, ameongeza kuwa pamoja na changamoto hiyo, lakini wameendelea kuikumbusha serikali juu ya uhitaji wa huduma hiyo ya soko ili liweze kutumika kwa haraka.